Wa Konde Gang.
Ujio wa nyie Konde Gang family kuja hapa airport Terminal 3 kuja kumpokea Harmonize.
Yeah. Sasa hiyo ilikuwa ni lazima. Hilo sio swali, tafuta swali.
Kwani wewe ni Konde Gang nawe pia?
Nani?
Wewe.
Mimi huyo mwanangu kabisa familia, alafu nina cheo pale.
Una cheo cha namna gani?
Siku nitatangazwa. Ngoja siku ya uzinduzi.
Okay, sawa. Unaona umeprint mpaka t-shirt nyuma umeandikaje?
Yeah. Nyuma. Leo tumeandika "We love you Konde, tegemezi la taifa."
Ah, okay. Ni kesi ngapi?
Tegemezi la taifa?
Eh.
How?
Tunamtegemea, anatuwakilisha.
By the way, Stani, kuna baadhi ya wasanii walionekana kuzidhihaki hizi tuzo Harmonize ambazo analeta hapa leo, analetea heshima.
Yeah.
Watu walikuwa wanaona tuzo ndogo, tuzo na nini. What's your comment on that?
Hao ambao wanasema hivyo washachukua hizo ndogo.
Bado of course.
Achana nao basi. Achana nao. Sababu hawatatusaidia kitu. Tudili kwanza hapa.
Sawa, kupitia tuzo hizi umeandika hat trick. Labda pengine kibongo bongo Harmonize unaweza ukamfananisha kwenye level gani, kwenye level ya juu zaidi? Tukiachana kusema Harmonize namba moja, yani unaweza ukamcompare kwenye level gani?
Kaka, hiyo level nyingine. Yaani mimi hata hiyo level haielezeki. Wewe jua tu ni namba moja na ni tegemezi la taifa. Tunamtegemea, asituchoke.
Stani, kuna muda mapenzi yanapitiliza, uhalisia unatoweka kwenye kumzungumzia Harmonize kwako wewe sasa.
Hiyo.
Kwa nini?
Si mapenzi, mbona kuna muda mapenzi yanapelekea mtu analia.
Kitu gani cha kwanza hapa Harmonize akishuka akiwa na tuzo zake zile tatu ambacho utakifanya wewe Stan kama shabiki namba moja na mshikaji wako Harmonize utakifanya siku ya leo?
Mimi nataka kwanza nizishike, wewe ufikiri mchezo, nishike kwanza. Kile kitu nikishike. Tuzo zimetoka Marekani kaka. Mimi sija kufika Marekani, nimefika tu nchi zingine hivi. Kwa at least na mimi najiona kama nimefika Marekani.
Okay.
Okay, Stani, what's your comment kwenye hili?
Wewe ukosagi swali eh. Haya.
Sawa, comment yako ni nini kwenye hili hapa?
Alafu ongea Kiswahili.
Kuna kipindi Harmonize alikuwa hayuko sawa na Rayvanny, lakini sasa hivi tunaona wako sawa. Wana commentiana kwenye akaunti zao za Instagram, wanapostiana even tuzo Harmonize amemchukulia Rayvanny.
Yes.
Una comment gani kwenye hili?
Kiukweli ni jambo zuri kwa sababu mi pia nafurahi ukiangalia wote wanangu, kwa hata sisi wengine tunashindwa kuwepo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mi kiukweli nimefurahi na natamani wote ambao hawapo sawa wapatane, maisha mengine yaendelee kwa sababu maisha mafupi sana.
Okay, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani ili bifu liendelee kutokana na kuendelea kukuza mziki wao
Unahisi bifu ndo linakuza mziki?
kiupande wao sasa.
Kiupande wao, basi tuwaache wao na imani zao. Kama wewe una imani yako kwamba saizi ukimpata bwana mwenye hela basi umetoboa.
Imani yako ni nini leo wewe kuvaa msuli kuja kumpokea Harmonize? Maana umevaa msuli.
Basi tu nimeangalia nguo sioni, nikasema msuli tu, sisi tunatoka tu kawaida.
Pengine mtu anaweza kana hisi kwamba kuna mambo labda ya Kiswahili, mambo ya kushirikina na nini mpaka leo umeamua kuvaa.
Ndio. Imani.
Hamna ushirikina huo. Naam, inatosha.
Eh? Eh?
Meneja yangu kanisa.